Unajua mimi nimesha move on. Mimi hana nafasi kwenye maisha yangu. Mimi siko naye tena, mimi simjali tena, aendelee na maisha yake na mimi nimeendelea na maisha yangu. Hizi ni kauli ambazo watu wengi sana wanazisema hasa wanapokuwa wameachana na mtu fulani ambaye wanampenda. Lakini mara nyingine zinakuwa ni kauli za kujidanganya, kwa sababu unakuta mtu anasema hivyo wakati bado anampenda huyo mtu. Na ni muhimu sana. Unajua hivi vitu huwezi ukajidanganya. Kuna dalili zikiwepo ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, zinaonyesha dhahiri kwamba bado huyo mtu unampenda. Ni muhimu kujua hivyo kwa sababu ni ngumu sana kufurahia maisha ya mahusiano mapya kabla hauja move on vizuri kutoka kwenye mahusiano ya zamani. Sasa utajuaje kama ume move on kweli au bado unajidanganya? Utajuaje kama bado unampenda? Ziko dalili 5 ambazo ukiziona hizo inamaanisha bado huyo mtu hajatoka vizuri kwenye moyo wako. Dalili ya kwanza kabisa ni kwamba unakasirika ukisikia anasifiwa. Yaani wewe ni mtu ambaye ukisikia huyo mtu amefanikiwa, ukisikia amepiga hatua, ukisikia watu wanamuongelea vizuri, sasa yule kaka bana yuko hivi, yule dada bana yuko hivi, unatafuta nafasi ya kumponda, unakasirika, yani inakuumiza, kwa nini asifiwe? Kwa nini? Ukiona hivyo manake you have not moved on. Kwa sababu hiyo manake inaonyesha una kitu cha kisasi ndani yake. Unataka adhurike ili akidhurika aone kwamba kuna umuhimu wa wewe kuwepo kwenye maisha yako. Kwa maneno mengine, huwa unatamani hata kama ana mahusiano mapya, unatamani mahusiano mapya yafeli au ateseke, aumie au alie ili akukumbuke wewe. Manake wewe bado unatamani awe na nafasi kwenye maisha yako. Ukiona hichi kitu ndani ya moyo wako, inamaanisha kuna kitu bado hakijapona vizuri na kitakusumbua kwenye mahusiano yote ambayo utakuwa nayo sasa hivi au utaendelea kuwa nayo. Dalili ya pili ni kwamba unaendelea kuwafuatilia maisha yao. Unaendelea kuwafuatilia maisha yao. Unakuta mtu anajifanya kwamba mimi si nimesha move on si, lakini kila siku ukiamka asubuhi unataka kujua amepost nini. Unataka kujua kwenye status ameweka nini. Wakati mwingine unapiga hata watu wao wa karibu. Unajifanya tu unamsalimia mtu, habari za leo, okay, vipi za nini? Vipi mnaendeleaje? Vipi rafiki yako bwana? Naona mimi nishaachana naye, anaendeleaje? Ukiona unaanza kufuatilia fuatilia hivyo, maana yake inaonyesha kuna kitu bado kinakukera huko ndani, kinakufanya uendelee kumfuatilia. Ukiona unamuulizia ulizia, unamfuatilia fuatilia, unataka kujua anaendeleaje, anafanya nini, yuko wapi, vitu gani vinaendelea, ni dalili kwamba bado huyo mtu ana sehemu kubwa sana ya moyo wako ameushikilia bado. Na dalili ya tatu unaweza kuiangalia ni kwamba bado unatunza vitu vyake. Bado sio unavitunza tu, you cherish them. Kuna vitu alikupatia, kuna zawadi alikupatia, alikutengenezea picha ya mbao fulani nzuri mkiwa wote, bado nayo umeficha sehemu, hutaki mpenzi wako mpya ajue sasa hivi, lakini kuna mali umeficha. Kuna vitu alikupatia bado unavitunza ambavyo ukiwa navyo you feel good. Kuna vitu fulani kama nguo alikununuliaga ukivaa, yani you feel good, unajisikia vizuri, unafurahia. Kuna vitu ambavyo vya kwao bado unaendelea kuvitunza. Ukiona bado hivyo vitu unavi-entertain, maana yake na unavifurahia, unavicherish, unajifanya mimi ndo kumbukumbu yangu, maana yake kuna part ya moyo wako bado huyo mtu anaishikilia. Na usije ukajidanganya eti kwamba huyo mtu ameondoka moja kwa moja, sio kweli. Bado ana access, bado line yake ya simu ameiacha kwako, akipiga anytime anakupata na anaweza kukuchukua tena. Jambo la tatu, jambo la nne ni kwamba unalinganisha partner wako mpya wa sasa hivi na huyo wa zamani. Unalinganisha kila wakati. Na hii inakuwa kwenye njia mbili. Kwanza unaweza ukalinganisha kimoyomoyo tu. Yaani kila wakati ukiwa na partner wako mpya, yani huyu bana hayuko kama yule wa zamani, yule wa zamani alikuwa hivi. Unajisikia kwa nini sio anafanya yule kama wa zamani? Wakati mwingine unamuadvise vitu, unamshauri sio kwa sababu ya yengine yote. Unamshauri ili atengeneze kama kopi ya yule wa zamani. Nafikiri unanielewa vizuri ninachojaribu kusema. Yaani ni kwamba umempoteza mtu, umepata mtu mpya. Sasa unamtamani yule wa zamani lakini huwezi kumpata, bado unampenda. Kwa hiyo unachofanya unamlazimisha yule sasa hivi au yule kama wa zamani. Kwa hiyo kuna vitu unamshauri, umwambie kwamba anakushauri kwa ajili gani. Lakini unamwambia kwani sio unavaa hivi? Kwani sio unanyoa hivi? Kwani sio unafanya hivi? Lakini kikubwa kinachokusukuma kushauri hilo jambo sio kwa sababu tu unampenda awe hivyo, ni kwa sababu ukimuona vile unavyomshauri anafanana na yule wa zamani, kama unajaribu kuziba gap lake kupitia yeye. Hiyo ni njia ya kwanza watu wengi wanaifanya sana. Na inakuwa silent, unaweza usijue, lakini ukiona hivyo maana yake ni kwamba wewe bado yule wa kwanza unampenda. Au wakati mwingine unamwambia kabisa, unasema yani wewe bana, kwani usiwe kama mimi wa zamani alikuwa ananifanyia hivi, kwani usinifanyie? Ukianza kuona unazungumza hivyo vitu, maana yake wewe bado uko hapo, lakini unampenda ni yule kule wa zamani. Jambo la tano na la mwisho ni kwamba huwa unatafuta sababu ya kuhusiana naye yule wa zamani. Huwa unatafuta sababu. Hapo ndo unakuta mtu anajifanya mimi siko naye tena, simuhitaji, sio na nini, na namba nimefuta.
Namba umefuta wakati unaikumbuka kichwani. Wewe mwenyewe unajua, unasema umefuta kinamba unaikumbuka kichwani. Ukisahau, ukitaka kuwasiliana unakuta umesave tena. Unampiga iko kichwani kwako. Wakati mwingine unatafuta tu sababu, unasema samani, naomba kuuliza jambo fulani fulani. Unakuta sio lazima umuulize yeye, kuna mtu mwingine kuongeza kumuuliza na angepata majibu, lakini ni kwamba unatafuta namna ya kuwasiliana naye. Unafanya bidii fulani. Unajijua wakati mwingine unaenda kwenye inbox yake, unaandika unaandika unaandika, unafuta. Unaandika unaandika unaandika, unafuta. Bado unasema kwani kuna nani gani? Ngoja tu nimwandikie, nimtest. Unamwandikia. Ukiona hiyo urge kila wakati inakuwepo ndani yako ya kutaka tu kuwasiliana naye, kutaka kuwasiliana naye, bado unampenda. Usijidanganye. Kuna video yangu nimeeleza hatua 5 za kufuata baada ya mahusiano kuvunjika. Usipozifuata hizo, lazima utaishi kwenye kwenda mbele, kwenda nyuma. Ubaya ni huu: ukimpenda mtu mpya wakati bado unampenda wa zamani, ni ngumu kumpenda yule mpya kwa dhati, na matokeo yake mahusiano yako mapya hawezi kudumu. Sijui kama umeshakutana na hiyo hali au umeshakutana na mtu akiwa kwenye hiyo hali. Ningefurahi sana ukinishirikisha na mimi nijifunze kupitia wewe. Niandike hapo chini kwenye comment, tuendelee kujadiliana zaidi. See you at the top.